Wagonjwa wengi wa kifua kikuu wanasitisha matibabu. Ndipo sisi tukaja na mfumo huu wa Smart TB ambao unawakumbusha wagonjwa wa kifua kikuu kwa kuwatumia meseji za kawaida siku moja kabla ya kuhudhuria kliniki. Mfano, mgonjwa alitakiwa kuhudhuria kliniki kesho kwa ajili ya matibabu au kupata dose. Leo huu mfumo una uwezo wa kumtumia message ya kawaida tu kwamba anakumbushwa kuhudhuria kliniki kwa ajili ya kupata matibabu na kujua taarifa zake zingine za maendeleo. Sio hivyo tu, hata kwa mhudumu wa afya upande wa kifua kikuu katika eneo husika, mfumo huu una uwezo wa kumtumia message siku moja baada endapo kuna mgonjwa wa kifua kikuu alitakiwa kuhudhuria kliniki na hakufika. Mfumo huu unamtumia kwa kumjulisha kwamba kuna mgonjwa fulani alitakiwa kuhudhuria kliniki siku fulani lakini hakufika.
Kitaalamu hii tunaita cross-site request forgery, kwamba mtu anaweza akajifanya kama ni mtu fulani ana request, kumbe sio yeye. Kwa sasa mfumo una uwezo wa kudetect kwamba huyu mtu ameshakuwa authenticated na ni nani. Kwa hiyo kama haonekani katika list ya wale watu ambao wapo kwenye mfumo na wameshapata access, moja kwa moja haitoweza kurespond chochote na itamuondoa nje.
Kifua kikuu bado ni tatizo kwenye nchi yetu, na katika kupambana na kifua kikuu, ili tugundue wagonjwa wengi, tunapaswa tuwe na taarifa zinazotuongoza kujua kwamba ni wapi tumefikia. Huwa tuna target kila mwaka, kila mkoa. Sasa bila data hatuwezi kuwa na uhakika na kile tunachokifanya, hatuwezi kujipima kwamba tumepiga hatua gani. Kwa hiyo kuboreshewa mfumo wa takwimu ni jambo jema ambalo linatutia nguvu hata sisi katika utendaji wetu wa majukumu.
Kuna baadhi ya wagonjwa ambao ilikuwa vigumu kuwafuatilia na wakati mwingine kupelekea kukatisha matibabu yao. Lakini kwa mfumo huu nadhani wakiwa na kitu cha kuwakumbusha kwamba ni siku yao ya kuchukua dawa, unaweza ukasaidia kwa kiasi kikubwa.